Yes, mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa. Sasa niko hapa na full package ya stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Tumeshuhudia mbungi safi katika dimba la Mkwakwani. Tumeshuhudia mengi ambayo yaliyojiri katika hatua ya hapa na pale. Tunafahamu kabisa Yanga ikiamua kufanya kitu basi nazamilia kweli kweli. Tumeshuhudia mbungi pale Mkwakwani dhidi ya Coastal Union wakikutana ama wakiminyana na Dar es Salaam Yanga Africans. Of course niko hapa kukuambia kitu ambacho kimekuwa kikubwa na ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho kimefanyika. Sasa kuna story ambayo imekuwa kitrendi sana katika mitandao ya kijamii na kigogo wa Yanga ni kama kafumbua siri nzito kweli kweli, na ameposti kupitia mitandao ya kijamii akasema kwamba milioni 600 wamegawana wachezaji wa Simba kutoka kwa Ghalib Said Mohamed ambaye huyu ni mwekezaji wa Dar es Salaam Yanga Africans. Imekuwa ni story kubwa kweli kweli, lakini pia watu wanasema wanapenda kuita Juma Simba. Juma Simba ni kama wameongeza siku nyingine, siku 7 za wiki, ni kama wameongeza Juma Simba. Mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua ya hapa na pale, ni kama kutoa vitisho kweli kweli, na ameamua kutumia ukurasa wake wa Insta mani wa mtandao kuzungumza kwa maana Yanga imeonekana imetoa ongo kwa wachezaji wa Simba Sports Club. Sasa ni jambo kubwa ambalo limefanyika na limehappen. Sasa tumezungumza, ni jambo ambalo limeshiba kweli kweli katika mtandao wa kijamii. Sasa wengi wamekuja hapa kutuma comments, kama anaitwa Dorini Midasa amesema umesahau Mangungu na Try Again. Adam Madunda amesema umewachonganisha ili wazidi kugombana. Deusi Mombe akasema kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake, wacha wale ni zako. Shebi akasema bado hamjasema. Sabuna amesema aisee. Dolini Midasi amesema mnaanza kurefua sasa. Meshak Chalo amesema kutafuta mchawi mpaka lini msi kubali. Comment za wadau. Sasa leo ukipita Kariakoo utashuhudia Yanga na Simba Sports Club ikizungumzia DVD yao imetoa na imesambaa katika mitandao ya kijamii. Tumeshuhudia na tumefahamu kabisa picha ambayo imesambaa ikionyesha kwamba Dar es Salaam Young Africans wenyewe na Simba wametoa movie mpya ama kile kipande ama kitu ambacho kimefanyika siku ya Jumapili basi iko kule madukani Kariakoo. Najua Kariakoo hakosi vitu. So ametengeneza movie mpya kati ya Dar es Salaam Young Africans kutokana na historia yao iliyoandika ni 5-1. Sasa hivi wanasema kwamba wanapenda salamu ya mkononi. Naitwa Presenter Rich. Pia mtazamo wako ni upi? Nachika katika upande wa comment